Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tunamalizia maoni ya watu hapa kwa Nandy pamoja na Yammy. Nandy pamoja na Yammy. Ambapo Nandy ameweza kukumbushwa au Yammy ameweza kumkumbusha bosi wake kwamba anamsahau sana katika mziki wake. Nandy support ambayo alikuwa anampa Yammy mwanzo, Yammy anaiona haipo tena. Support ile ambayo Yammy alikuwa anaipata kutoka kwa bosi wake haipo tena. Kwa hiyo watu wameweza kumhurumia sana hapa Yammy baada ya Yammy kuja na kumkumbusha bosi wake baada ya bosi wake bwana kuonekana kwamba anataka tena kutoa wimbo mwingine wa Da Singeli Remix, wa Da Singeli Remix, kwa sababu kuna Da original, kuna Da ambayo katoa na Alikiba, kuna Da ambayo katoa na ilikuwa ni hip hop, ni hip hop version ambayo katoa na kina Joh Makini, Jina kwa Walawala, Stamina, Mon Central Don, Khaligraph Jones, Rosary, naona bwana. Kwa hiyo sasa hivi tena akasema nataka kutoa Da remix kwenye Singeli ya Singeli. Sasa Yammy akasema hapana bosi. Akasema hapana bosi, hapana bosi, imetosha sasa hivi geukia upande wangu. Hapana bosi, inatosha sasa hivi geukia upande wangu. Manake Yammy akamwomba bosi wake amwangalie na yeye kwa jicho la huruma, kwa sababu mara zote amekuwa bosi tu akitoa nyimbo zake yeye mwenyewe. Yakaja akasema pia kwamba akimaliza Singeli afanya mapiano, naona nyimbo ina mavuno hadi na remix tu zinatolewa, ashukuriwe Haji Manara kwa kuipitisha. Yakaja akasema kwamba kwanza bora alivompa Makavu live, yani yuko busy na watu wengine, na ule wimbo wa Mrs Makabila angeimba na huyu ungekuwa mkali sana. Anasema kwamba huyu mtoto yuko na kipaji kama Angel Konde, sijui wanawachukuliaje yani. Anasema kwamba hawa watoto wanaua vipaji vyao. Anasema kwamba nenda hata kwa Monde aisee. So hapa anasema kwamba Yammy ni kama vile Angela wa Konde Gang. Ameshatoka sasa hivi kwenye ile record label, anafanya shughuli zake mwenyewe. Kwa hiyo anasema ana kipaji kweli kweli, hata ule wimbo wa Da angeimba na huyu Yammy ungekuwa wa moto kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba yani binadamu bwana, sasa Nandy kafanya nini hapo? Na yeye pia ni msanii. Anasema Yammy, kaa kwa kutulia kwanza, bosi wako anatafuta hela ya kukupeleka studio. Kwa sababu kwamba mpaka hapo Yammy kadaiwa tunamjua, ajipushi basi. Yeah. Anasemaje huyu? Sijui ana maana gani huyu. Anasema kwamba mpaka hapo Yammy kadaidiwa. Tumemjua. Okay, alikuwa anamaanisha labda mpaka hapo Yammy kasaidiwa, tumemjua. Ajipushi basi mwenyewe. Yaani kapewa chakula, kazoea kwamba kazoea kulishwa, anataka hadi atafuniwe. Sio kweli bwana. Struggle yourself my sister jamani. So hapa anamwambia Yammy takiwa apambane mwenyewe, msaidia kutambulishwa. Sasa hivi soko linamjua, apambane mwenyewe kujisogeza sehemu fulani, afanye matukio. Huyu akaja akasema kwamba hilo ndo tatizo. Anasema sasa wanting kina Diamond Platnumz wanafaidi wale wanapiga kazi sana na wanajua nini wanting. Anasema so Nandy ameshazola. Ana maana gani huyu jamani? Huyu akaja akasema pia kwamba Nandy angelikuwa na roho mbaya, sidhani kama angemchukua huyo Yammy na watu tusingelimjua, ila tumemjua kupitia Nandy. So tukaeni kwa kutulia, msipende kujaji watu vibaya. By the way, kuna watu ambao wameanza kusema Nandy ana roho mbaya, pale wana roho mbaya, wana roho za chuki, wana roho za kwa nini hawataki wengine wafanikiwe, hawataki wengine wawe na maisha mazuri, wana roho za chuki mbaya. Lakini huyu hapa anakuja na kumwambia hapana bwana, laiti kama Nandy angelikuwa hahitaji mafanikio ya Yammy wala asingemsaini kwenye record label yake kubwa ya The African Princess. Unaona bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje huyu? Anasema yani sijawahi ona Yammy kasafiri au hata kupanda ndege.
Da, haya bwana, huyu akaja akasema Diamond ndo anaweza kutengeneza msanii, hawa wengine hamna kitu. Yakaja akasema fact kabisa brother, wengine wanaforce tu, acha Mondi ajiite baba lao, anastahili aisee. Huyu akaja akasema pia kwamba D Voice yuko wapi? Huyu akaja akasema kapumzishwa kwanza, sikatoa album juzi tu. Huyu akaja akasema juzi ipi? Kwa sababu kwamba kabisa Mondi kwa hilo na msifu. Anasema ndio maana wasanii wengi wakitoka kwake kuna namna kiwango kinashuka kidogo. Huyu akaja akasema NANDY hataki huyu binti atoboe na sijui kwa nini alimsign. Kwa sababu kwamba asingemsign, anasema kwamba usingemjua wala asingetoka. So hapa anasema NANDY asingemsign huyu mdada, watu asingemjua. So mpaka hapo tu amemsaidia kutoboa pia. Huyu akaja akasema kwa uwezo wa Allah angetoka, kozi hajakaa, alikuwa anajiposti sana akiimba. So asubiri tu wakati wa Mungu na yeye pia atafika kama hao, asikate tamaa. Na tunampa moyo. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba cheza na Mchaga wewe nini? Akaja akasema sio Mchaga ni Mpare mwaya, vina roho mbaya japo sio wote wakimtoa baba mtoto wangu. So hapa anasema Wapare wana roho mbaya kweli kweli, japo sio wote ukimtoa baba watoto wake. Huyu ambaye amecomment kwamba bwana wengine wote wana roho mbaya kweli kweli. Naona bwana. Huyu akaja akasema kwamba si kama Mange Kimambi huwa haingilii maumivu, haangalii maumivu ya wenzake, yeye anajali pesa tu. Huyu akaja akasema apambane tu, wakati bosi wake katoa daa na Kiba alijifanya kajeuri hakakuposti. Na kama kwenye interview ya NANDY kama ulisikiliza vizuri, alisema kwamba bado ana utoto, akikuwa ataacha.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.